Bana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda poa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa. Mimi hapa ni Mary Joseph. Tumekutana kwa muda huu kwa ajili ya kushirikishana mawili matatu kwa lengo la kujuzana tu ili kila mmoja aweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii wetu na mambo mengi ambayo yanatokea kwenye nyanja za burudani. Of course mambo ni mengi na natumaini nayo pia ni msikilizaji ama ni mfuatiliaji mzuri wa issue hizi. Lakini kubwa zaidi ambalo limenileta bana hapa, Mama Dangote ama Mama Diamond Platnumz amezua gumzo lingine tena. Jamani, jamani, duniani hakuishi vituko. Unakumbuka vile Mama Dangote ndiye yeye ambaye alithibitisha kwa kinywa chake kupitia The Switch kipindi kile issue ya yeye kuelezea ukweli kuhusiana na ubini ama baba mzazi wa Diamond Platnumz. Unaona kuna vitu ambavyo alivizungumza alivyokuwa anaulizwa maswali, akaja akazungumza kwa habari ya kwamba Esma Platnumz sio mtoto wake. Oh, unakumbuka alisema ni mtoto wa dada yake. Sasa leo hii bana amekiri kwa njia ya maandishi, anasema ati hajuti kumzaa Esma. Watu kila mmoja sasa amebaki mdomo wazi, sema jamani, mbona mnatuchanganya? Wewe mama si ndiye mliyesema kwamba Esma ni mtoto wa dada yako? Leo hii unasemaje ujuti kumzaa? Ina maana ni mtoto wako kukuzaa ama ni vipi? Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini nenda na mimi taratibu utapata kugundua ni kitu gani ambacho nakizungumza. Lakini pia je, yamezungumzwa haya kwa namna gani? Kana mimi mwanzo mwisho, lakini right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele, pia utaibofya kwa habari nyingine nyingi, update mbalimbali za kijanja utazipata hapa endapo tu utaturn on hiyo notification bell. Of course hii ni miongoni mwa habari ambayo nimeinyaka kupitia Instagram page yake Mama Dangote. Leo tarehe 2 ya mwezi wa pili, tarehe safi kabisa, tarehe 2 mwezi wa pili 2021, siku tulivu kabisa. Jamani, leo ni siku ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, mwanafamilia wa Diamond Platnumz, mtu maarufu kabisa anayetikisa, anayejua kuitikisa vizuri Instagram. Yaani ukitaka Esma kuona, yani ukitaka kumuona Esma ametrendi sana wiki nzima, yani yeye hata hashindwi kujitrendisha. Yani kuna ile muda na muda unamsikia tu Esma wiki nzima ametrend yeye na mambo mengine kama na mambo mengine kama hivyo. Amini huwa ni mtu wa namna hiyo na mambo yake anayoyafanya, lakini pia na hata jina ambalo limemzulia umaarufu mkubwa sana la kuitwa Yuda. Hope skendo nyingi sana nazo Esma, lakini siko hapa kwa ajili ya kuzungumza skendo zake. Issue kubwa iliyonileta hapa kupitia Instagram page na kupitia birthday yake ya leo imezua gumzo baada ya Mama Dangote kuthibitisha kwamba Esma ni mtoto wake. Mama mzaa chema lazima afurahie siku ambayo alimzaa mtoto wake, na ndio maana hizi siku za birthday huwa ni muhimu sana. Ama zikifika hivyo, wewe ukiwa na kumbukizi yako, ikifikia ile tarehe ambayo ulizaliwa, una kila namna ya kufurahia, lakini pia una kila namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kukujalia uhai, zawadi ya uhai mpaka kufikisha umri huo na siku hiyo, tena kuiona siku ambayo kuishuhudia tarehe na mwezi ambao ulizaliwa ya miaka hiyo hapo. Na watu wengi sana wameipa kipaumbele katika karne hizi hapa, tofauti na zamani. Sasa katika Instagram leo ni wishes tu ndizo zilizotawala kwenda kwa Esma Platnumz kwa sababu ni birthday yake. Mama Dangote ameposti picha ya yeye na binti yake wakiwa kwenye ma-t-shirt ya sare. Naweza nikasema sare yao ni rangi hiyo, kuna rangi ya njano hapa, lakini wako kwenye ile V8 yao pale wakiwa wamepiga picha. Sijui ni picha za hivi karibuni, sijui za zamani, lakini pointi ni kwamba Mama Dangote caption aliyoandika ndio imezua gumzo. Ameandika, rafiki yangu, mdogo wangu, mpenzi wangu, msiri wangu, sijuti kukuzaa, Esma Platnumz. Akamtagi mara mbili pale Esma Platnumz, afa akaeka vimoji vya keki. Ngoja nirudie kusoma maneno aliyoandika Mama Dangote. Ameandika, rafiki yangu, mdogo wangu, mpenzi wangu, msiri wangu, akaeka kimoji pale cha kopa. Then akaendelea kusema, sijuti kukuzaa Esma Platnumz, Esma Platnumz. Amemtagi hivyo. Sasa sijui umemuelewa vizuri. Hii sijuti kukuzaa ina maana kubwa sana. Ina maana kama hakumzaa yeye, hakika asingeweza kutamka kitu kama hiki.
Angesema tu mwanangu, isingekuwa na ulazima wa kuweka kwamba sijuti kukuzaa. Ina maana kama ni ameandika hivyo, jua kwamba ni kweli kabisa huyu ni mtoto kabisa wa kumzaa yeye. Yani Mama Dangote sasa hivi ni kwamba ifahamike kwamba yeye ana watoto wawili. Huenda wapo wengine ambao hatuwafahamu, lakini it is official, yani ni serious kabisa na watoto wawili ambao ni Esma then Diamond Platnumz. Kipindi kile alivyozungumza vile watu, hata mimi nilikusogezea story kwamba kutokana na maneno ya Mama Dangote, basi Mama Dangote huenda ana mtoto mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz labda, kwa sababu amekanusha mwenyewe na kusema Esma sio mtoto wake. Na sisi tangu zamani tulikuwa tunafahamu hivyo kwamba si mtoto wake. Lakini kipindi kile alivyokuwa anazungumzia issue ya ubini wa Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo, alivyokuwa anajaribu kuulizwa kwamba zile picha ambazo mlikuwa mnapiga pamoja na Mzee Abduli, wakati umesema Mzee Abduli alikuwa play party yoyote kwa mtoto na alikuwa mnaonekana picha za ukubwani kabisa, Diamond akiwa anajielewa mnapiga picha Mama Dangote, ndipo aliposema kwamba yeye alikuwa haishi na Mzee Abduli. Mzee Abduli alikuwa anaishi kwao Mwananyamala, yeye anaishi zake Tandale. Na zile picha ambazo tulikuwa tunaziona ama tumekuwa tukiziona za ukubwani wakipiga na yule baba, walikuwa wanatoka zao wapi sijui. Kwa hiyo lazima walikuwa wanatoka wakitoka zao walikuwa wakitoka maeneo ya kwa mama yake Esma ambaye ni dada yake, yani dada yangu ambaye ni mama Esma. Kwa walikuwa wakitoka lazima wapitie mtaa ule, mitaa ya baba Diamond ambaye ni I mean baba mlezi wa Diamond ambaye ni Mzee Abdul, ndio wanajikuta wanapita mitaa ile, wanajikuta wanapiga picha na mambo mengine kama hayo, lakini walikuwa hawaishi pamoja, ni katika harakati za kupita pita tu, na amesema alikuwa anapita kutokea kwa dada yake, yani alikuwa ukitoka kwa dada yake ambaye ni mama wa Esma. Hayo maneno aliyazungumza yeye, sio mimi jamani. Ndipo watu wakatoka na kibao cha kusema kwamba kumbe Esma Platnumz sio mtoto wa Mama Dangote. Sasa leo hii amekuja kuthibitisha, lakini pia hata siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alivyokuwa na mahojiano yake pale Wasafi, alizungumza kwa habari ya kwamba yeye na Esma ni mtu na dada yake wameshare mama kasoro baba, babake Esma akasema yuko Zanzibar sijui nini. Sasa unaona kuna vitu ambavyo vina mkanganyiko. Kwa nini siku ile Mama Dangote alizungumza vile, alizungumza vile mchana kweupe hadharani kabisa, sehemu ambayo kila sehemu inasikika sauti yake, akazungumza kwa ujasiri kabisa. Je, maneno ama mdomo uliteleza akajikuta anazungumza vile, la si kitu ambacho amekimaanisha, ama ni vipi mpaka leo hii kutuambia kwamba hajutii kumzaa Esma Platnumz? Kwenye upande wa comment huyu akasema, ujue mnatuchanganya mbwa wewe, sisi tunashindwa kuwa tunabishana huku ni mwanao au mtoto wa dada, kuwa na msimamo basi. Kuna mwingine akasema ulisema ni mtoto wa dada yako Damwa Juma. Mwingine akasema kwa wale mwingine akasema mama naniliu unatuzingua. Lakini kuna mwingine akacomment, si tulikubaliana hujamzaa, sasa imekuwaje? Kwa hiyo comment ndo kama hivyo. Lakini pia kipindi kile kile alichokuwa anasema, kuna watu ambao walionaga ile picha ya mamake Esma, ambaye ni dada wa mama Dangote, wakawa na compare, wakawa wame combine pale, kuna picha yule dada wa mama Dangote ambaye ni mama Esma kipindi kile kutokana na maelezo yake, alafu akanaweka picha ya Esma na wale watoto wawili wa Esma, Taraji na Tahia. Ikaonekana kwamba yule Tahia, yule mtoto wa kwanza wa Esma, ndo amefanana zaidi na bibi yake ambaye ni bibi yake sasa mzaa mama. Kumbe bana sio, kutokana na maneno ya mama Dangote ambayo amethibitisha mapema kabisa kwenye birthday, katika harakati za kumuishi mtoto wake ambaye ni Esma birthday, amezungumza kwa habari ya kwamba sijutii, yani hajutii kumzaa Esma. Sasa jamani, mimi hata sielewi nielezeje, lakini issue nzima ndio hiyo. Na hakuishia hapo, Mama Dangote ameposti picha kadha wa kadha akionyesha kwamba amefurahishwa na anaifurahia hii siku ya leo katika kumbukizi yake ambayo yeye pia anakumbuka kama ni kweli alimzaa yeye, basi kuna kila sababu ya kuendelea kumposti mtoto wake. Unajua ni furaha kiasi gani kwamba kumuona mtoto wako akiendelea kukua vizuri, Na ni binti ambaye mnaweza mkashirikishana mambo mengi. Ndio maana kwenye post yake, wishes yake ya kwanza, alizungumza kwa habari ya kwamba Esma ni kama rafiki yake, ni kama mdogo wake, ni kama mpenzi wake na msiri wake pia, kiasi cha kwamba hajutii hata kumzaa. Unaona, kuna nyingine akaita post Esma then akaandika Kardashian. Kardashian ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa Mama Dangote anamuitaga Esma Kardashian. Sasa sijui ni anafanana naye ama ni role model wa Esma, mi sijui. Lakini na Uncle Shamte pia hakuwa mbali, aliposti picha kadha wa kadha za mtoto huyu za Esma Platnumz, akamtagi pale, akamtagi then akaandika how old are you? Yani anamuuliza je, una umri gani sasa? Yani kufikia siku ya leo na umetimiza miaka mingapi? Esma akamjibu akamwambia 12, bado mtoto kabisa. Unaona? Lakini hakuishia hapo, Uncle Shamte ameposti picha nyingine na nyingine, unaona, nyingine akaposti akaandika birthday girl.
Esma aka comment pale akamwambia uncle thank you so much na mambo mengine kama hivyo. Kuna mmoja hapa kwenye hii post ya Uncle Shamte, namna ambavyo alimposti Esma, mavazi ambayo alikuwa amevaa, alafu huyu ni baba yake na mambo mengine kama hayo. Huyu aka comment akasema very shameful, mila na desturi za Kiafrika hata zipendezi na matendo yao ovyo tu. Uncle Shamte akamjibu Kwendra. Sasa sijui alikuwa anamaanisha mila na desturi the way alivyovaa na mambo mengine kama hayo, mi sielewi. Queen Darleen naye hakuwa mbali, akamposti dada yake huyu akamwambia happy birthday my Chima. Esma aka comment akamjibu Queen Darleen akasema thank you love. Kwa hiyo leo jamani ni birthday yake. I mean ni birthday ya Esma Platnumz. Hatujui anatimiza miaka mingapi, lakini unafahamu umri wa Esma ni umri mkubwa kabisa. Kama yeye ni dada kwa Diamond Platnumz, na Diamond sasa hivi ana umri wa miaka 32 kama sikosei, kama sio 31. Huu mwaka wake ni wa 32, kitu kama hiko. Sasa je, Esma atakuwa na miaka mingapi? Na kama huyu ndio mtoto wa kwanza wa Mama Dangote, je, Mama Dangote sasa hivi atakuwa na miaka mingapi? Hayo ni maswali ya kujiuliza, lakini the main point ni baada ya Mama Dangote kusema kwa habari ya kwamba hajutii kumzaa Esma. Ina maana ni kweli ni mtoto wake huyu wa kumzaa, si mtoto wa dada yake? Na kama ni kweli, inakuwaje siku ile alizungumza vile kwenye media? Uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.